Rama K Online.
Kama wewe ni msanii na kuna namna ambavyo umekuwa ukikutana na chenga chenga nyingi sana kutoka kwa maproducer pindi unaporekodi project yako, amini kabisa kwamba ni sehemu ya ufanyaji kazi wa maproducer, yani kama vile mafundi tu. Jamaa ana chenga chenga nyingi sana pa kwenda kupa project ya kwako, kuna namna ambavyo itabidi umetumia nguvu nyingi sana. Sasa moja kati ya maproducer kutoka ardhi ya 255 kujulikana kama Mr. T Touches, au sio bana? Huyu ni producer ambaye anafanya kazi na Touch Sounds. Ni moja kati ya maproducer ambao pia wenyewe wana mchango mkubwa sana kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Sasa kupitia hizo story ya kwake, mshikaji ametutonya kuhusiana na sababu ambazo waga zinafanya pia maproducer wanakaa na project za wasanii wao, na amekiri kabisa kwamba kwenye swala zima la uongo na washikaji wanaongoza pia. Hii sasa story ya mshikaji ilisomeka kama hivi: Hawezi kuwa producer wa muziki kama wewe uongo sio kitu chako. Kama ujifunzi uongo, huwezi kuwa producer wa music. Producer wa music anatakiwa kuwa muongo ili aweze kukamilisha kila kazi. Producer wa music ama producer wa muziki ni kama fundi cherehani. Maproducer wa muziki wananielewa zaidi. Mshikaji alikuwa ameandika kama hivi na kusindikiza na emoji fulani hivi za kicheko. Ina maana kwamba swala la maproducer kudanganya kwamba project yako bado inafanyiwa kazi ni jambo la kawaida sana. Sasa nadhani kwamba ni message kubwa sana kwenda kwa wasanii ambao kuna namna ambavyo wako unamkimbiza producer wako alafu anakupiga chenga nyingi. Elewa kabisa kwamba ni sehemu ya kazi yao. Washikaji ni waongo kinyama, kama vile tu mafundi wa nguo, mafundi cherehani bwana. Hiyo ni inamhusu mwanetu kujulikana kama Mr. T Touches wa Touch Sounds bana. Stick around, wananiita nyota tano. Habari bado zipo tu.